Guidance is advised.
Dira ya Mwanamke, Dira ya Mwanamke. Alitunukiwa sura nzima, jigambe mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matumaini yangu umeweza kushinda vyema na Jumapili nyingine, lakini ukiwa Jumapili jua ni Dira ya Mwanamke. Jina langu ni Ibtisam Jamal. Mada yetu ya leo tunazungumzia kuhusiana vipi mwanamke anaweza kufanya kazi, anaweza kujipanga vipi kati ya kazi na vile anavyofanya kazi nyumbani, majukumu yake nyumbani na kazi, vipi unaweza kujipanga. Najua wengi wetu wanaofanya kazi wanawake wana mitihani ya kuweza kujipanga. Hii leo tuko na Ustadha Arafa ambao pamoja tutaweza kufanikisha kipindi hiki. Kumbuka mtazamaji, pia unaweza kutuma maswali yako kupitia SMS zetu ambazo kwa nambari zetu ziko hapo, na katika awamu yetu ya tatu tutaweza kufungua laini zetu za simu. Ustadha, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Natumai hujambo.
Alhamdulillah, mimi nafurahi kukuona.
Alhamdulillah, mimi zaidi
Vipi, waendeleaje?
namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Ustadha, wanawake wengi siku hizi si kama zamani. Wanawake wengi siku hizi wamejitwika majukumu mawili ya kuweza kufanya kazi nyumbani na kufanya kazi ili kuweza kupata dira, kupata pesa za kuweza kumsaidia yeye mwenyewe na kuweza kusaidia labda familia yake ama watoto wake ama kujazilia na yeye, lakini kuweza kujipanga huwa ni kitu ngumu.
Naam, naam, naam.
Ni vipi mtu anaweza kujipanga?
Maisha ya ndoa ni kama maisha yako ya kawaida. Unavyotaka maisha yako yawe, unavyojipanga, unavyojishughulisha maisha yako ya kuendee, ndivyo hivyo na maisha ya ndoa. Lazima ujipange, ujishughulishe, maisha yako ya ndoa iwe ni yenye kuimarika, iwe ni yenye kufana, kwa sababu maisha ya mwanamke wa Kiislamu, mwanamume wa Kiislamu ni ibada. Kila unachokifanya inakuwa considered ni ibada iwapo utaifanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na kisha katika kila jambo ukifanya kuna shuruti zile lazima uwe ni mwenye kufuata. Kama kujipanga, it's a condition. Ujipange katika yale ambayo kwamba unataka kuyafanya na ujaribu kushikamana na zile shuruti, kuzizingatia ili upate kufanikisha jambo lako. Mathalan, ikiwa wewe ni mama mlezi, mke nyumbani, na vile vile wewe ni mfanyikazi, unajipanga shughuli zako za kazini, unajipanga, najua natoka saa hivi naenda kazini, na kazini nitafanya hivi na hivi na hivi. Na vile vile hivyo unavyojipanga kwenda kazini na kufanya yale ya pale kazini, nyumbani pia ujipange kama mwanamke, mimi ni mke, mimi ni mama watoto, mimi ni mlezi, lazima nijipange, nihakikishe kwamba kila kitu nakifanya kama inavyotakikana kufanywa. Kwa sababu ikiwa utapuuza jukumu lako nyumbani kama mke, kama mama, kama mlezi, utakuwa ni mwenye kuharibu. Kwa sababu mwanamke, makazi yako ni nyumbani. Pahala bora pa mwanamke ni nyumbani. Ikiwa uweza kufanya kazi za nyumbani, ajira ukazifanya nyumbani ukapata income iweze kukusaidia, inakuwa ni bora zaidi. Lakini kwa sababu wengi wetu hatujazoea kufanya kazi at our own comfort zones, tunakuwa ni wenye kutoka mathalan kwenda maofisini na kufanya yale ambayo kwamba tunafanya ofisini. Inataka mtu ajipange, inataka mtu awe stable, awe ni mtu akili yake inafanya, ajue kujipanga. Mimi nikiwa kazini ni hivi na vile, nikiwa nyumbani mimi ni mke wa mtu, mama wa watu, na vile vile ni mlezi, kwa sababu pale nyumbani huwalei wale watoto peke yao, yule mwanamume ataka kulelewa, na pengine kuna na watu nyumbani kwako pale ambao kwamba wanataka kulelewa.
Kuna wale ambao wanaishi watu wengi.
Ni wewe mlezi, inabidi ujipange ili kila kitu ukiweke sawa, uwe ni mwenye kufanikisha mambo yako.
Tumetaja kama waishi na familia kubwa, labda kila mtu ako na room yake, kila mtu ana jukumu la kupika.
Naam. Naam.
Wengine wao wanaambiwa huyu anafanya kazi basi hana, yani hapiki, hafanyi majukumu yake ya nyumba, yeye kazi nkuja tu na kula. Hata weekend pia anaenda yuenda kazini, kwa sababu kazi zingine zinahitaji masaa mengi, watu wengine mpaka Jumapili wahitajika uingie kazini. Sio kuna ile wanaoishi watu wengi, kuna ile kidole cha lawama. Mimi nawaangalia watoto wake, mimi yeye apiki hii wajakula kama mgeni.
Kila siku kila siku kuna ile watu kulaumiana kwa sababu ya hiyo.
Kulaumiana hakukosi. Wallahi mwanadamu hata ukafanya vipi kulaumiana kuko, lakini mimi siku zote husema ikiwa unamweka Mwenyezi Mungu mbele, unamlekea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukustiri. Na siku zote katika maisha ni vizuri kushauriana, ni vizuri kuzungumza, ni vizuri kusaidiana kifikra katika hali na mali. Mkiwa mko watu wengi katika nyumba, mshagawa majukumu, kila mmoja awe ni mwenye kujibidiisha kutekeleza majukumu aliyopewa. Na ikiwa umelemewa huwezi, ni vizuri kuzungumza na kuomba kusaidiwa. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuamrisha wataawanu alal birri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na katika uchaji Mungu. Wala taawanu alal ithm wal udwan, na wala msisaidiane katika mambo mabaya na mambo ya kuleta uadui. So ikiwa unaona umelemewa na majukumu yako kwa sababu labda ya kazi kazini, mazito ya kazini, zungumza na mwenzako akusaidie. Ikiwa atakusaidia alhamdulillah, na ikiwa hawezi kukusaidia basi itabidi ujikaze. Itabidi ujikaze so as to carry out that duty, isiwe ndo sababu chanzo cha fitna, chanzo cha sintofahamu nyumbani. Lakini ni vizuri watu kusaidiana, ni vizuri watu kushirikiana popote pale katika uhusiano yoyote ile, iwe ni mzazi na watoto wake, mke na mume wake, ndugu na nduguze, watu wakishirikiana, watu wakiwa wamoja, watu wakiwa ni wenye kustiriana, Mwenyezi Mungu ataturahamu, Mwenyezi Mungu atatustiri, mambo yetu Mwenyezi Mungu atayafunika. Lakini ikiwa leo twalaumiana, basi siku zote ile rahma ya Mwenyezi Mungu itaondoka, itakuwa hakuna kuhurumiana tena, ni lawama tu na maneno, kutakuwa hakuna raha, itakuwa hapakaliki. Kwa hivyo ni vizuri watu kusaidiana, ni vizuri watu kushauriana. Ukiona umelemewa, zungumza na mwenzako, na akiwa na imani na huruma definitely atakuwa ni mwenye kukusaidia. Ikiwa hana imani na huruma, wallahi usimlaumu, just carry on your duty na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukustiri.
Umeweza kutaja kuhusiana na mambo yani kusaidiana, na kuna yani wengine wetu ambao wanaona ni uzito kuweza kumwambia mwenzake niweze kunisaidia ama kuwasiliana na mwenzake, mawasiliano baina yao kuweza yani nisaidie tu mimi, labda nitachelewa, nisaidie kuangalia watoto wangu, labda ule msichana ambaye anaangalilia watoto ama nisaidie. Kuna wale ambao wanaona uzito kuweza kutoa majukumu na kupea mtu mwingine, wanaona ni uzito kwao.
Sio wakati wowote ukhti Ibtisam utakuwa ni mwenye kuzungumza. Mambo mengine yafaa tu uwe ni mwenye kuyaona na uwe ni mwenye kufikiria. Ukihisi mwenzako amelemewa, usingoje akwambie. For the sake of Allah, go on, ufanye jambo lile, tekeleza jambo lile. Wallahi Mwenyezi Mungu atakusahilishia wewe mambo yako, atakujalia wepesi maishani. Lakini ikiwa kila saa wataraji mtu akwambie, wengine maskini anaona haya, anaona udhia, anaona uzito, nikimwambia sijui atanionaje, nikimwambia sijui atanichukua vipi.
Mzito
So anaamua kunyamaza na kuumia yeye mwenyewe kwa sababu ni jukumu lake. Lakini mambo mengine sio ya mtu kusema. Ukimwona mwenzako ana uzito mahali fulani, we try to meet her, halfway.
halfway.
Na wewe siku nyingine utakuwa ni mwenye kupatwa na jambo, somebody will come from nowhere and will meet you halfway. Kama tadinu tudan, unavyowafanyia wenzako ndivyo na wewe utakuwa ni mwenye kufanyiwa. Alafu angalia jinsi imani yetu imepimwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yu'minu ahadukum hatta falyuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mmoja wetu hawe ni mwenye kuamini na Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho mpaka awe ni mwenye kumpendelea mwenzake anachokipendelea nafsi yake. Leo wewe ukitaka uzuri katika nafsi yako, na mpendelee mwenzako mazuri, mfanyie mazuri. Leo wewe ukitaka mambo yako yawe mepesi, na mwingine pia mfanyie mambo yake kuwa ni mepesi. Lakini mara nyingi sisi ni ile mambo yake mwenyewe atajijua,
Kiswahili atajipanga panga.
atajipanga. So ni vizuri saa zingine mwingine unaona tu na unakuwa ni mwenye kufanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukulipa.
Ulitaja nukta kuhusiana na kwamba kudhoofika kiafya.
Naam.
Tumesema yani utaona kwamba vipi mwanamke anayefanya kazi anaweza kujiangalia kiafya yake, kwa sababu huwa anachoka kawaida, hasa kama ana labda mtoto mdogo ama watoto wengi ambao anajua kama umetoka kazini, umerauka, umefanya kazi, ukienda nyumbani kuna kupika, kuangalia nyumba, watoto homework, vile labda ile wakati atakapolala ni kuchelewa.
Naam.
Afya yake huwa sana, wengi wao wanadhoofika na hawezi kujiangalia kiafya yao.
Mimi nitasema sisi wenyewe twajidhulumu. We don't take care of ourselves. Self care ni kitu tumeacha kando. Yaani Mwenyezi Mungu ametuumba kwa njia moja, unawashughulikia watu sana ukajisahau. Utakuta yule mama anawaangalia sana watoto wake, mume wake, ndugu zake, jamaa zake, maskini anawashughulikia sana, anajisahau. Sasa wewe ukishadhoofika, majukumu yale ambayo kwamba wafaa kuyafanya, majukumu yako ambayo kwamba wewe wafaa kuyabeba, nani atakuwa ni mwenye kubeba? You don't have to kujiua na kazi ukajisahau. Kwanza kabisa jipende, wakupende watu. Ukijipenda utakuwa na ile kuwapenda watu na watu watakupenda. Lakini ikiwa wewe leo wajichosha, utataka kuwachosha watu na watu watakuwa ni wenye kuchoka na wewe. So it's a two-way traffic. Jipende mwanadamu, jiangalie, jitizame. Unakuta mwanamke maskini hata nywele zake, mwili wake, wacha kudhoofika kiafya, yani hajui kujipanga, hajui kujiona, yuatizama tu my house has to be clean, watoto wangu wawe wasafi, wakule on time, mume wangu, kila kitu ataka kuiweka pahala pake, lakini mwenyewe hujisahau. Hata kukoga wengine inakuwa ni shida, kubadilisha nguo inakuwa ni shida. Kwa sababu gani? Atakwambia tangu asubuhi nafanya kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, hata sijapata time ya kujitengeza. Jitengeze nana, ha? Upate kupendeza, maanake usipojiangalia nani atakuangalia? Dunia yetu ya sasa, we are all egocentric, we are self-centered.
Hakuna.
Hata hawa watoto ambao kwamba unawashughulikia, itafika time watakuondokea wakafanye mambo yao. Haya, huyu mume ambaye kwamba unamshughulikia sana, japo ni haki yake kumshughulikia, lakini si ndio ujisahau. Jifanyie wewe kwanza, ndio utakuwa na ile raha ya kuwafanyia watu ambao kwamba wako karibu na wewe, and they will be able to reciprocate back. Lakini ukijiacha ndara ndara, usijiangalie, usijitizame, utadhoofika. Na kama mume ni wa kuoa ataoa, watoto watapata mama wa kuwaona, yani maisha yako itakuwa walia tu na itakuwa umejichongea mwenyewe. So you need to take good care of yourself, eh? Mwanamke, jitengeze, jiangalie afya yako. Self care is very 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 important. Alhamdulillah, tunawaangalia watu lakini twajisahau. Kwa nini ujisahau? So mnaonitizama, wanawake wenzangu, tujiangalie sisi, tule vizuri, tupate kupumzika, tujiangalie. If it is going to the saloon, kama sio kwenda saloon, una msusi nyumbani aje akusuke, jitengeze, jidamshi upate kuonekana. Ukijiachilia ndara ndara, utakuwa umempa nafasi ya kufanya mambo mengine.
Ambayo mtu kujidamsha.
Atasahau kwamba wewe huna time ya kujitengeza kwa sababu ya watoto wake, kwa sababu ya yeye, kwa sababu ya nyumba yake. Atayasahau haya yake, atamwendea kule anako, kule nje, lakini wewe utadhoofika socially, mentally, physically.
Ni kweli.
Utamwona utafikiria ni kizere cha miaka 70, kumbe she's just 20, 25 years old, lakini amejisoza mwenyewe. So there's no need ya kujisoza, lazima ujiangalie mwenyewe.
So kuna muhimu mtu aweza kujipanga na kazi zako, majukumu yako ya nyumbani na kujiangalia mwenyewe nafsi yako.
Naam, yote yawezekana, yote yawezekana ukijipanga na zaidi ukawa ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hata dini imeweza kukubali sana.
You put your trust fully unto Allah, ukamtegemea, haki ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukunyoshea mambo yako, Mwenyezi Mungu atakujalia sahali. Lakini ikiwa wewe hutokuwa ni mwenye kujipanga, do not expect mambo yako yawe yenye kukuendea. Jipange, kisha mlekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukusaidia.
Na kuna swala la kusaidizi.
Naam.
Waambiwa mtoto haleleki na mtu mmoja, ambaye aleleka na jamii. Hivyo ndo nilivyoambiwa nilipopata mtoto wangu wa kwanza, watu wakaniambia mtoto si wako.
Naam. Naam.
Hospitali nikaambiwa, yani utaona kwamba hiyo zamani walikuwa watu wanasaidiana kulea, hata kama wafanya kazi, lakini kuna ujirani atakusaidia, huyu atakusaidia, lakini wengi wao wa saizi ni kwamba hawataki usaidizi kutoka kwa jirani, familia nyingine. Nasema mtoto ni wangu, nitamlea hata kama hana nafasi, lakini unamwona anaenda an extra mile, wazungu wanasema, kuweza kumlea.
Naam.
Naona utamwona hivi hawezi, lakini hataki usaidizi kabisa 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 kutoka kwa mtu mwingine.
Mtu kama huyo ni mchoyo, maanake kidole kimoja hakivunji chawa.
Mm. Mm.
You cannot do it all peke yako.
Mm.
Lazima ushirikiane na watu, lazima usaidiane na watu, lazima uwafae watu ndo na watu wakufae wewe.
Mm.
So katika masala ya ulezi, zama zile wazazi wetu walikuwa wakicooperate na wakifanya co-parenting na wengi, sio walimu chuoni, sio walimu skuli, sio majirani.
Mm.
Mtoto yule alikuwa ni wako anapokuwa yuko tumboni. Pindi unapomzaa anakuwa ni mtoto wa jamii nzima.
Mm. Mm.
Kila mtu anakuwa ni mwenye kumwangalia yule mtoto, kila mtu anakuwa ni mwenye kumsaidia na kumlea yule mtoto. Lakini sasa kwa sababu ya kutokuwa na ule uaminifu, kinachosababisha mtu akakosa kutaka usaidizi ni kwa sababu hakuna uaminifu tena. I don't know where we went wrong or what went wrong.
Mm.
Watu tena hatuaminiani. Wewe humwamini jirani, jirani hakuamini. Akikuona sijui anaona ni nini, na wewe ukimuona unaona sijui ni nini. So ikiwa kutakuwa na ile uaminifu, ukiwa unatoka unakwenda unamwachia mwenzako, mtoto anakuwa ni mwenye kukulelea vizuri sana.
Mm.
Ni uaminifu na zaidi kumtegemea Mwenyezi Mungu. Nakumbuka nilipokuwa kazini and at the same time I wanted to go for Hajj, nikajiuliza itakuwa vipi? Mamangu ni mtu mzima, dadangu ameolewa, sasa watoto wangu itakuwa ni mzigo, na sikutaka kuwapeleka kwa in-laws wangu, watoto wangu watakuwa ni mzigo.
Mm. Mhm. Mm.
Nilipozungumza na jirani, Allah yarhamha, akaniambia una wasiwasi gani? Watoto hawa ni watoto wangu. Na wallahi mwezi mzima ninakwenda ninafanya ibada yangu ninamaliza. Kila mume akipiga simu, alhamdulillah watoto wako wazima, alhamdulillah watoto wako salama salimini.
Subhana, mashallah.
Nini? Ule uaminifu tulimweka Mwenyezi Mungu mbele, na kisha nikawa ni mwenye kumwamini na jirani akawa ni mwenye kuniamini. Sikutaka kumfanyia khiana na yeye hakutaka kunifanyia khiana. So tulishirikiana katika kulea.
Mm.
Mimi niko kule ni kuwajulia tu hali wako wazima, kuna nini, watu wako wazima, baba yao anawaangalia.
Mashallah. Mm.
Alhamdulillah mwezi mzima. So lazima kuwe na ile uaminifu na zaidi kuombea na Mungu na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mlezi bora ni Mwenyezi Mungu, hata ukafanya vipi.
Mm. Ni kweli. Mwenyezi Mungu ndio yuko kwa kila kitu.
Yes, kabisa.
Na mtazamaji, naomba msamaha kwamba leo hatutokuwa kwa mitandao ya kijamii kwa sababu ya shida za kimitambo, lakini tuko katika TV. Nambari zetu za kutuma ujumbe mfupi ziko katika runinga yako na nambari zetu za simu za kupiga simu ziko wazi wakati awamu yetu ya tatu. Tupate mapumziko fupi, tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika awamu yetu ya pili ya Dira ya Mwanamke. Mada yetu leo tunazungumzia vipi mwanamke anayefanya kazi anaweza kujipanga vipi, ama changamoto anazokabiliana nazo kati ya kufanya kazi nyumbani na kuweza kuangalia majukumu yake na kuweza kujifanya kazi. Katika awamu yetu ya kwanza, Ustadha ameweza kuzungumzia mengi kuhusiana na vipi mtu anaweza kukubali usaidizi kutoka kwa mtu. Ustadha, kuna mtu ameweza kuuliza swali, ni swali ambalo ni refu, lakini kadri ya uwezo wangu nitaweza kulisoma lote. Amesema salamu alaikum. Asema niko na huzuni, nahitaji msaada. Yeye ametoka Dar es Salaam. Asema nina mambo makubwa mawili ambao naomba munisaidie Sheikh, ustadha wangu. Asema niliolewa na mwanamume nikaishi naye zaidi ya miaka 5, nikazaa naye watoto wawili, akawa na tabia ya uzinifu, nikamvumilia sana. Asema mateso makubwa, nikawa naenda kumshtakia kwa wazazi wake. Asema wakawa wametuweka kikao. Asema kila kisemeshwa wajirekebisha, lakini niregea kule kule alikotoka. Asema nikampeleka kwa mashekh. Asema hali ikawa ni hivyo hivyo. Asema nikawa naamka usiku kumwomba Allah, kama kuna kheri naye Mungu ampe, kama si kheri amwepushe. Sema baada ya siku 2 akawa amenipa talaka mwenyewe bila mimi kumuomba. Sema hiyo ikawa ni talaka ya tatu, 2 alikuwa akishanipa. Sema baada ya kuwa Nikimsema akanikasirikia. Sema ilikuwa mwaka 2011. Sema mtoto mkubwa alikuwa na miaka 3 na wa pili akawa na miezi 4 peke yake. Sema baada ya mchanga kabisa. Asema akawa kila kimpigia simu kupanga malezi ya wale watoto akawa anapokea simu mwanamke. Asema yuamtukana. Asema mimi navumilia sikumjibu. Asema nikaona nitafute kazi yoyote nilee watoto wangu. Asema nikawalea kwa shida sana. Yeye akawa alivyoona simulizi akawa anachangia tu pesa kidogo kidogo. Asema imeenda hivyo, watoto akaanza kusoma. Yeye akachagua kusomesha mmoja ambao ni ule mkubwa, mdogo hataki. Sasa ameacha wote wawili kuwahudumia na mimi sina uwezo. Nasema na nina mtoto wa mwaka mmoja. Asema hataki kuangalia watoto wote wawili, nifanye nini? Akaja tena akasema anatuma pesa kidogo ya matumizi ya mtoto tu. Asema kiasi ambacho hakimtoshelezi mtoto wala mimi. Asema yanitumia 20,000 za Tanzania, si zetu. Asema sengine hata hawezi kutuma. Asema imepita sahii ni mwaka mtoto ule mdogo haendi shule ni mwaka sababu ya ada. Asema na ule mkubwa amemaliza mafunzo ya darasa la msingi, sasa anafaa kwenda shule ya upili lakini hawezi. Asema je, naweza kuandikisha watoto wangu kama yatima au ni vibaya ili waweze kusaidika? Asema samahani kama ameweza kuandika maelezo marefu. Asema ili ameandika marefu ili aweze kueleweka.
Rabbi amjalie wepesi maishani. Alhasil kila mmoja ana jambo ambalo kwamba linamshughulisha, jambo ambalo kwamba linamdhoofishia imani yake, hali yake ya kimaumbile, akili yake. Kila mmoja Rabbi amjalie wepesi.
Amin, amin.
Masala ya yeye kuolewa na kuachika, kwanza mwenye lake haliachi. Ikiwa alikuwa anawekwa chini, wanazungumza, anaahidi atajirekebisha, na kisha baada ya muda anarudia yale yale, mwenye lake haliachi. Ni kumwomba Mungu tu, kwa sababu hakuna anayeweza kumhidi, kumuongoza mwanadamu ila Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Pili, watoto wale ni watoto wake, watoto wale ni watoto wake. Majukumu lazima ayabebe ya kulisha watoto wake, kuwavisha watoto wake na kuhakikisha watoto wake wanaishi pahala ambapo kwamba ni pazuri. Hapo hajaolewa. Lakini ikiwa atakuwa ameolewa, ana mume mwingine sasa,
Ameolewa na ako na mume mwingine ambao huyo mume alimwahidi atamkodishia nyumba mahali, hakutekeleza pia hilo jukumu.
yule mume alimuoa sasa, yeye ni mke wa yule mume, na huyu mtalaka wake ni khiari yake. Akitaka kuwasaidia watoto atawasaidia, asitake kuwasaidia watoto khiari yake. Hapo hajaolewa. Lakini sasa ashaolewa kwa mwingine, basi ni yeye ashughulike na watoto wake, atafute njia ya kuweza kuwasaidia watoto wake. Ikiwa yule mtalaka atakuwa na huruma, amsaidie katika ulezi, alhamdulillah. Na ikiwa huyu aliyomuoa sasa atakuwa na huruma, amsaidie katika kulea wale watoto, alhamdulillah. Yani alhasil, ikiwa atapata usaidizi kutoka kwa hawa wawili, mtalaka na huyu mume wake wa sasa, kila mmoja Mwenyezi Mungu atamjaza majazo yake. Kitu moja nataka kusema leo, Ibtisam, the irresponsible men outside there or the irresponsible women outside there, ikiwa leo hutachukua majukumu yako seriously ukawaangalia watoto wako, wallahi kuna na siku utawataka hao watoto wakusimamie, kuna na siku utawataka hao watoto wakusaidie, they'll be not there for you.
Kwamba kama tudinu tudana kuna.
Utamlaumu nani? Kabisa, hutamlaumu yoyote. Kwa hivyo kila mmoja achukue majukumu yake na tuwe na huruma. Ikiwa mapenzi yameisha, hakuna tena ile mahaba, hisani tukumbuke, ana na watoto wangu au ni mama watoto wangu, msaidie katika kulea wale watoto. Na ikiwa kuna shida zungumzeni, hakuna sokosa, mkwasi ni Mwenyezi Mungu. Zungumzeni apate kujua hali yako ilivyo. Na kisha jambo lingine, asiwaandikishe watoto kuwa ni mayatima wapate kusaidika. Ndio atapata, watoto watapata usaidizi, lakini kwa Mwenyezi Mungu itakuwa amedanganya, itakuwa amekosa na atakuwa anajidhulumu yeye nafsi yake, na kisha atakuwa anawaangamiza wale watoto, manake maisha yao itakuwa vipi? I have seen so many ambao kwamba kwa sababu ya irresponsibility ya wanaume ameachwa na watoto, the effect mpaka birth certificates, wanaenda in different organizations wanapata usaidizi, lakini Wale watoto ukuaji wao ni ya shida. Okay, wanapata usaidizi but kuna ile shida kwa sababu ile si haki yao, baba yao yuko au mama huyu aweza kufanya jambo that can help her generate income, ajisaidie na watoto wake, lakini leo ameona shortcut.
Mbona njia fupi ya kuweza kupata pesa ama kusaidizi.
Njia fupi ya kupata pesa ni mimi kutafuta birth certificate, kudanganyana kwamba watoto wangu ni mayatima, wapate kusaidia. Wallahi tumwogope Mwenyezi Mungu. Na siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukimwogopa, haki ya kumwogopa, ameahidi waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wayarzukuhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Hebu sikizeni maneno ya Mwenyezi Mungu, asema mwenye kumcha yeye Mwenyezi Mungu, mwenye kumwogopa yeye Mwenyezi Mungu, mwenye kuhifadhi hudud za Mwenyezi Mungu, halali akajua ni halali, haramu ni haramu, akawa ni mwenye kuepuka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtolezea njia. Unexpected means Allah will open for him or her. Wayarzukuhu min haithu la yahtasib, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku kwa njia ambazo kwamba hakudhania, hakuzitarajia. Na kisha waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, ukimtegemea Mwenyezi Mungu, ukimlekea Mwenyezi Mungu, ukamfanya ndio ngama yako Ibtisam, wallahi utakuwa ni mwenye kustirika, hutakuwa ni mwenye kuadhirika. Siku zote Mwenyezi Mungu atakufunika, siku zote Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukupa. Mwenyezi Mungu ni wa huruma, mlilie yeye mwenye huruma, na kisha Mwenyezi Mungu atakuhurumia, watoto watapata riziki, mambo yako yatakwendea. Lakini ukisema uchukue shortcut, watoto wa register as aitam upate kusaidika, utasaidika, lakini kesho kwa Mwenyezi Mungu utapatikana.
Ukiangalia changamoto za mwanamke anayefanya kazi na malezi kama muda ana ule mtoto mdogo, halali usiku, halali mchana, changamoto jinsi mwanamke yule anaweza jipanga vipi kuweza kulala, kuweza, maanake hiyo ni swala moja la kuweza kudumisha afya yake mwenyewe, kwa sababu mtoto mchanga unajua ustadha changamoto zake, na haswa kama unaifanya kazi, hata yule ambaye yuko nyumbani pia ndio maana mara mingi analaumiwa, nyumba ni chafu, huangalia watoto vizuri, lakini hajui ile changamoto yule mama ambaye yuko hata nyumbani pia.
Naam. Naam, naam. Naam.
Tuache yule anayefanya kazi, yule pia yuko nyumbani pia, ule mtoto mchanga huyo mpaka hata afike mwaka ajue kulala, changamoto ni nyingi kwake pia, lakini mwisho wa siku utamwona wote wawili wanalaumiwa, yule anayefanya kazi na yule anakaa nyumbani pia.
Wallahi, mwanamke anayefanya kazi, mke nyumbani, muda wa kupumzika usipojipangia, mwisho utakuwa mwenda wazimu. Ukijipangia ukawa unajua mimi nitapumzika saa fulani, kazi zangu nitafanya kazi wakati fulani, utapata ile wasaa. Na mara nyingi sisi huogopa kulaumiwa. Kawaida ya waja kulaumiana, kawaida ya waja kusema. Wewe madam kitu hakikufurahishi, usifanye kutaka kuwafurahisha watu. Usitake kufanya wapate kukusema kwa uzuri, hata ukafanya nini, wakitaka kukusema watakusema tu wanadamu. Kwa hivyo usiwe sababu, jipange wewe mwenyewe, kwa sababu by the end of the day it is you and your life.
Kweli.
Ikiwa hutopata nafasi ya kupumzika, utadhoofika physically, socially, mentally, emotionally, hata spiritually. Hutakuwa na time ya kufanya nini? Ibada. Maanake uko mbioni tu, ni nyumba na wewe na nyumba, ni kazi na wewe, wewe na kazi. So lazima ujipange. Na ukimwona mwenzako amelemewa, now I'm talking to the men outside there, ukimwona mwenzako amelemewa, ndio mfanyikazi nyumbani, ndio daktari usiku, ndio carpenter, ndio electrician, mambo yote anayafanya yeye. Ukimwona mwenzako amelemewa, msaidie, usingoje akuombe msaada. Wewe msaidie, shirikiana na mwenzako katika kuimarisha ndoa, shirikiana na mwenzako katika kufanya ile nyumba yenu iwe ni a pleasant place for people to live in. Msaidie mwenzako. Saa zingine shika mtoto apate kulala, apate kupumzika. Saa zingine uko jikoni, ako jikoni, mmenyee vitunguu, akatakata hapo, wewe unamsaidia, atakuwa na raha na hatohisi kwamba anachoka. Lakini ikiwa kila kitu anaachiwa yeye, maskini, by the end of the day anachoka, na akishachoka mentally system will fail.
Ndio kile kitu atakuwa anaona hivi nyumba asijali kuifanya kwa safi, asijali watoto, mpaka na huyo mume hata kuwa ni mwenye kumjali, kwa sababu na nafsi yake haijali, haiangalii nafsi yake. So lazima tushirikiane, tusaidiane, tuhurumiane. The reason why Allah subhanahu wa ta'ala paired these people, mume na mke wako pamoja, ni kwa sababu ya kuhurumiana. Uwe sababu ya huyu kupata utulivu na wewe, na yeye awe sababu ya wewe kupata utulivu. Sasa ikiwa hatopata ile sukun, hatopata ile utulivu, ndio unakuta mtu anadhoofika, hata hataki kusema, frustrations. By the end of the day anakuwa depressed, anaona tena hii nyumba haifai. Mwingine wa kutoka anatoka, mwingine anaacha kazi zake. Subhanallah, you just need to plan yourself and always talk. Na saa zingine hutakuwa ni mwenye kusema. Wewe mwenye akili ukimwona mwenzako anashughulika, anashika hili, na wewe shika hili, mpate kusaidiana. Ndo apate na yeye wasaa wa kujiangalia, apate wasaa wa kupumzika, kwa sababu by the end of the day mwanamke ni yule yule tu. Maskini atakwenda kazini, lakini akiwa hana pampers ya mtoto wake nyumbani atakumbuka, ah, maskini mimi na mapeni yangu kidogo, acha ninunue pampers, akinirudishia hewala, sinirudishia hewala. Lakini ikiwa ataachiwa kazi zote, atakwenda kazini, atafanya kazini, aje nyumbani afanya kazini. Sasa hata ile huruma itakuja kuondoka. Mimi kazi zote nafanya mimi, sio nyumbani, sio lazima niende kazini, watoto niwaangalie, mume nimwangalie, nishachoka. Kuna wakati mtu huchoka. So lazima tushirikiane, tusaidiane. Na the best thing to make the relationship lively, to make the relationship smooth, the transition of that marriage kuwa smooth, communication. Let us talk. Tuzungumze.
Ni jambo ambalo mara mingi huwa hakuna mawasiliano.
Let's table our issues, tuyaweke mezani, tuyajadili, tuyazungumze. We agree or disagree.
Na sengine wengine nasema sengine mawasiliano ni pande moja, ule mwenye kujibidisha na mawasiliano ni upande mmoja.
So lazima watu wazungumze. Atachoka. Kuna wakati itafika atakuwa ni mwenye kuchoka. Na zaidi kuombea na Mungu. Hakuna kitu kinachobadili kadari ya Mwenyezi Mungu kama dua. Usiwe ni mwenye kumwapiza mume wako, muombe Mungu. Na mume asiwe ni mwenye kumwapiza mke akija nyumbani akute nyumba haijaoshwa, watoto si wasafi, asimwapize, asimtukane. Muombe Mungu, ya Rabbi msahilishie hali yake, ya Rabbi mfanyie wepesi. Unavyomuombea wewe, na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujalia wepesi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujalia mambo yako kukuendea wewe. So lazima tushirikiane, tucooperate katika kuimarisha ndoa yetu.
Tumetaja kuhusiana na jamii. Jamii inachangia mambo mengi kufanyika vizuri, mambo vyema na mambo maovu.
Naam.
Mara mingi jamii hulaumu wanawake wanaofanya kazi kwamba hawaangalii watoto wao vizuri. Wanawake wanaofanya kazi watoto wao ndo wanaharibika, walelewa na wafanyikazi wa nyumba ama wasaidizi wa nyumba, nyumba zao ziko hivi, watoto wao, watoto wao, watoto wao, watoto wao.
Jamani, kila mmoja ashughulike na yake. Wallahi, usipokuwa na kitu ya kukushughulisha wewe, utakuwa ukishughulishwa na wenzako. Na mzuri ni yule ambaye kwamba anajitizama, anajitathmini, kisha akamtizama na mwingine. And we have to be positive. Ukimwona mwenzako amelemewa, jaribu kuzungumza naye, sio kumlaumu. Manake yeye kulemewa, there must be something. Lazima kuna kitu kimesababisha yeye kulemewa. Zungumza naye upate kujua. Hasa tuwe na ile woman to woman talk, you know, girl to girl talk, tuzungumze, msaidie mwenzako, na wewe Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukusaidia. Lakini society yetu leo hutafuta udhaifu wa mtu, hutafuta makosa ya mtu apate kusema. Yeye kutooga in time anajua sababu gani? Yeye kutoosha nyumba yake in time anajua sababu gani? So ukiona she's not doing it in time, maybe you're a sister in law, maybe you're a mother in law, msaidie, mpe mawazo. Naona ukiamka mapema ufanye kadhaa wa kadhaa, ukipumzika kisha ufanye kadhaa wa kadhaa, by the end of the time mambo yako yatakuwa sawa. Lakini sio kumlaumu tu, kumlaumu tu. Na zaidi nitarudi pale pale, tuombeane Mungu. Ukimwona mwenzako yake yako hivyo, muombe Mungu, maanake hujui anapitia mangapi, mazito gani ana yeye ndo yanamlemaza, yanafanya kazi yake sio yenye kuendelea.
Hakuna mwerevu katika maisha ila tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sahali.
Mm.
Na nasema hivi, usiogope lawama ya watu, usiogope kusemwa. Watu walisemwa, Rasul sallallahu alaihi wasallam alisemwa, alizuliwa, maswahaba walisemwa, walizuliwa. Itakefu wewe. Mungu mwenyewe yuasemwa, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho yuasemwa, itakefu wewe. Kwa hivyo usiogope, wacha watu waseme, bora wewe you're doing what is right.
Mm. Kwa dini.
Kitu ambacho kwamba iko katika hududi ya Mwenyezi Mungu, usipite mipaka ya Mwenyezi Mungu.
Na shukran sana. Na mtazamaji, tupate pumziko fupi, tarejea baada ya muda usio mrefu. Kumbuka awamu yetu ya tatu tutaweza kufungua laini zetu, usiende mbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibu katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho. Kipindi ni Dira ya Mwanamke. Hii leo tunazungumzia kuhusiana na changamoto za mwanamke anayefanya kazi katika kutekeleza majukumu yake haswa ya nyumbani na ya kazini. Ustadha Arafa, kabla tujaenda mapumzikoni, nilikuwa na haja ya kukuuliza swali kwamba mwanamume ameweza kumpata mke, alipomuoa wafanya kazi, wamekubaliana wataendelea kufanya kazi kama kawaida.
Naam.
Alipomuoa akamwambia akae nyumbani asifanye kazi tena. Kumbuka mwanamke yule na majukumu yake nyumbani ambayo aliacha na anako yuyatekeleza, na ule mume hamsaidii kutekeleza majukumu yake aliko nyumbani. Mwanamke kama yule aweze kufanya nini?
Mwanamume yule kwanza anakwenda kinyume, kwa sababu almuslimuna ala shurutihim, Muislamu lazima awe ni mwenye kusimama na ile masharti aliyowekewa au masharti aliyoyaweka.
Mm.
Ikiwa ulimpata anafanya kazi na mkakubaliana kwamba inshallah tukioana utaendelea na kazi zako, mwacha aendelee na kazi zake. Kwa nini sasa ulimkuta anafanya kazi mkakubaliana ataendelea kufanya kazi, ashaingia ndani kwako, ushampata, umemweka ndani, ndio mke wako, ndio mama watoto wako, unamkataza kufanya kazi?
Mm.
Mara nyingi inachangia mpaka talaka kutoka, kwa sababu ni kitu walikuwa wamekubaliana.
Mm.
Sasa yeye akienda na kinyume na makubaliano yale, mwanamke anaweza amua tu bas, to hell with this marriage, na itakuwa wewe ndio umesababisha. Kwa hivyo ikiwa ilikuwa ni makubaliano yao, wayazungumzie tena, amkumbushe mume wake, na mume awe ni mwenye kufanya nini, kumpa nafasi awe ni mwenye kufanya kazi, madamu ni mtu ana nguvu zake, ni mtu mwaminifu, kwa sababu conditions ya mfanyikazi awe ni mtu strong, has the strength, trustworthy, na kama ni kazi ambazo kwamba anafanya hazimzuii kuja kutekeleza mambo yake ya nyumbani, kwa nini asifanye kazi zake?
Mm. Mm.
Let her work. Lakini sasa ushampata ndo unamwambia asifanye kazi, wallahi inaleta fitna sana katika marriages nyingi.
Nikiangalia YouTube tumeregea sasa hivi YouTube mmoja anasema mashallah kipindi kizuri, anaitwa Ashura Othmani. Ferdos asema mashallah kipindi kizuri. Muhammad Shakombo amesema nimsalimie Ustadha Arafa.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shakombo, salamu zako zimefika. Ahmed Al-Akbani amesema mashallah tabarakallah fikum. Nikiangalia upande mwingine mmoja amesema salamu alaikum. Wa alaikum salam. Asema Amaria Mumbai from Mombasa. Bakara anasema mashallah tabarakallah nice darsa from Ustadha Arafa. Mungu asema Mungu akuweke uzidi kutunufaisha na darsa.
Amin ya Rab jamian.
Mwingine anasema ameandika kilugha Kiswahili ya lugha ya mama, lakini nitaweza kusoma kwa lugha ya Kiswahili yangu. Asema kazi ya mama ni mzuri, asema kwa kila mtu. Asema ukimuuliza mtu ama mtu yoyote kukwambia unapenda nani, kwanza kabisa ataanza na mama, baadaye asema ni baba. Huyo
Mama ni mama, hana mfano wake. Mama ni dhahabu, hana badili, lakini atakasaidiwe, ataka ushirikiano.
huyo ni hana badili. Hapa huyo ni Elkana Kibet.
Naam, mashallah.
Mmoja asema asalamu alaikum ukhti zangu, asema naomba usaidizi, mume wa rafiki yangu yotaka kunioa, wallahi nimeshindwa na uamuzi.
Ataka kukuoa basi mtake Mwenyezi Mungu ushauri.
Mm.
Mwenyezi Mungu ndio mshauri bora.
Mm-hmm. Mm.
Fanya istikhara, then majibu ikiwa ni mazuri faliyatawakkal Allah, na ikiwa majibu si mazuri try to refrain from it. Kama ni jambo jawabu itakuwa jawabu ya istikhara itakuwa kwamba haina khair kwako wewe na dini yako, then don't go for it. Don't go for it. Na usione mume wa rafiki yako kuja kwako wewe ni mbora zaidi. Yule aliyoko nyumbani hana kasoro. Hakuna mwanamke mbaya kama vile hakuna mwanamume mbaya, na hakuna ndoa ambayo kwamba ni mbaya, na hakuna it's how tunabeba vitu, unavyomchukulia mume anavyokuchukulia wewe mke.
Mwanamume mbaya.
Kwa hivyo ikiwa utakuwa ni mwenye kufanya istikhara na jawabu iwe ni positive, basi tawakkal ala Allah.
Ushapaa uamuzi wako. Mmoja sema salamu alaikum dada Ibtisam Jamal, kipindi kizuri mashallah, nimefurahi kuona Ustadha Arafa. Shukran. Sema ni Ramadhan Mwarua naye Malenga mti mgumu ikihe. Mambo ni mengi. Mmoja sema salamu alaikum, amesema mimi nimepitia matatizo kwenye ndoa yangu, mume wangu hajukumiki mpaka sasa na ujauzito ndio kabisa. Sasa mimi nikitoka kutafuta kibarua napata dhambi, sina msaada na niko na mtoto anahitaji huduma.
Kutoka kutafuta kibarua si mbaya, lakini lazima mzungumze, zungumza naye na umweleze hali ilivyo. Ikiwa atakubali ukatafuta kibarua, alhamdulillah, nenda ukatafute kibarua uje ujisaidie, kuliko kuomba na kufanya nini na kusumbua watu na majukumu zako.
Naam, ustadh.
Zungumza naye apate kujua.
Na naam, naomba kuna simu. Hello, salamu alaikum Horizon TV. Naomba upaze sauti yako kidogo. Salamu alaikum. Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Waitwa nani na unapiga kutoka wapi?
Naitwa Hadija Muhammad na napiga kutoka Mombasa.
Karibu Khadija.
Swali langu liko hapa. Nauliza mke na mume kufanya kazi. Mume alipokwenda akataka mpatia mke kufanya kazi ni kusaidiana kuangalia ile hali za mishahara, ushaona? Sasa ikiwa mke hata hataki ikapungua chumvi, atasubiri mpaka bwana aje amwambie kama chumvi imepungua, na ruksa aliyotoa ni yule bwana. Sasa hiyo mimi nasema ni sawa ama ni vipi? Si bora mume amwambie basi akae nyumbani, ikiwa hakuna usaidizi.
Shukran sana Khadija. Swala ni hilo, mke na mume wote wafanya kazi.
Wao wote kufanya kazi, mume ndo mwenye jukumu, lazima muangalie yule mke na mambo ya nyumbani pale, ni jukumu lake abebe majukumu yake aweze kuyatekeleza. Na huyu mwanamke ikiwa anafanya kazi na kuwe na upungufu fulani, basi ikiwa atakuwa ni mwenye kuchip in, afanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na itakuwa ni sadaka yake.
Amesema kwamba hata chumvi ikipungua hanunui yule mke.
Wallahi inategemea na watu, inategemea, lakini alhasil chake yeye mke ni chake yeye na ya mume ni ya wote wawili. Ikiwa atataka kuchip in fabiha neema, hataki kuchip in hatuwezi kumlazimisha. Lakini mtu mwenye huruma, kwa nini usimhurumie mwenzako? Kadri tunavyowahurumia wenzetu, na ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kutuhurumia. Ikiwa chumvi itapungua ukanunua chumvi ile, Mwenyezi Mungu atakubariki, atakuzidishia zaidi zaidi ulichokitoa, Mwenyezi Mungu atakulipa maradufu. Kwa hivyo ikiwa atakuwa ni mwenye kufanya asifanye, khiari yake.
Mwingine anasema salamu alaikum, nina swali. Anasema mwanamke amepitana na mume wake, yaani nafikiri kuweza kugombana, kisha akaenda kuomba usingizi kwa jirani. Kulipokucha alimuita nduguze wake kumchapa mumewe, sababu ni kwa mume alikuwa anataka haki na mke akamnyima.
Mambo mengine si ya kumuita mtu wa pili wala watatu wala wanne. Ilikuwa ni yeye na mumewe wakae chini wayazungumze. Mpaka mtu kuja kukataa kuna sababu, si bure tu, si bure, kuna sababu. Wakae chini wapate kuzungumza, yule mke aeleze, mimi sitaki kufanya hivi kwa sababu kadhaa kadhaa kadhaa, na hiyo ni sababu ambazo kwamba inakubalika kisheria.
Maanake ikiwa utamkatazia mume haki yako akalala hana raha na wewe, hana furaha na wewe, walaaniwa kulingana na hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kama huwezi kumpa haki yake, jaribu kumweleza ni sababu gani inakuwa ndio chanzo ama inakuwa ndio kiigizo, yani the reason usiwe ni mwenye kumpa haki yake. Watu ni kuzungumza na inshallah atakuwa ni mwenye kukuelewa. Na kisha ya kuwaita ndugu waje wampige mumeo, mambo yakija kuwa sawa, utakuwa na raha gani ya kuishi na mumeo baada ya ndugu zako kuja kumpiga? Utamuonaje? Na mume atakuona vipi? Kwa hivyo it's always good mambo yetu wawili tujaribu kuyasuluhisha kama sisi wawili. Ikiwa haiwezekani, ndio sasa tutaita third party, na mara nyingi third parties wanakuwa wavundifu, illa man rahimahum rabb, wachache ndio wanatengeza, lakini wengi ni wa kuharibu.
Mmoja sema mimi ni mgeni hapa, ni Vincent katika Butere. Anasema assalamu alaikum. Karibu Vincent. Mmoja amesema, ametuma ujumbe ni ndefu lakini kadri ya uwezo wangu nitaweza kuuliza. Anasema assalamu alaikum. Anasema nina swali, je, itoke uliolewa na mkakubaliana na mume wako kwamba akikuoa mtaka na watoto wake kwa sababu ya expenses. Watoto ni wakubwa, aliacha mama watoto. Sema sasa mama watoto ikatokea anamtaka, amekataa kuacha watoto wake na mume akakubali kufanya kila kitu alhamdulillah, lakini ikatokea mume akikosa pesa akose kutuma ya matumizi ya kula ya watoto, inasemekana anafanya dhulma. Anasema mimi ndio nafanya watoto wake wanateseka. Anasema it hurts me because I sacrifice at times and stay without eating and let the kids have, but kuna muda inakosekana kabisa. Akiambiwa awache watoto, anasema watoto wake hawawezi kulelewa na mtu mwingine. Anasema akimwambia basi tusaidiane kwa sababu maisha ni magumu, anasema yeye ataka mahali anataka na atafanyiwa vile yuwataka. Anasema at times she goes an extra mile and talks a lot without even caring. How does one deal with such? Anasema because mama watoto ana act ni kama bado yeye ni mke na sio hivyo. Anasema ni mambo tele, lakini masuala kama hayo. Lakini sasa kabla hujaweza kujibu swala hili, kuna simu ambayo umeweza kuingia. Hello, salamu alaikum Horizon TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu, waitwa nani na unapiga kutoka wapi?
Jina langu ni Safia na niko Kerugoya.
Karibu.
Tuseme kwa mfano umetalikiwa, yaani ulipewa talaka ya pili, wewe bado ni mke wake ama wewe siwe mke wake? Kwa sababu eda ishapita na bado kuna na si wanasema kwa dini kuna maanisha talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na swali langu la pili ni kama bado kama vile uko na talaka na mume wako akafa na ako na mke mwingine, utaruhusiwa kukaa eda ama hautakaa eda?
Aya, shukran sana, utaweza kujibiwa na ustadha.
Shukran, jazakallah.
Shukran. Ustadha ameuliza maswali mawili.
Talaka ya kwanza na ya pili ni talaka raj'i. Akitaka kukurejea atakuwa ni mwenye kukurejea. Wewe bado ni mke, afaa kukulisha, afaa kukuvisha, afaa kutekeleza majukumu yako. Wewe bado ni mke. Swala la pili, mume huyu amemuoa mke mwingine. Je, akifa atakaa eda? Atakaa eda madam hakumwacha. Hili la kukaa eda ni lake Mwenyezi Mungu, amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ya huyu mume. Ni amri ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utatekeleza ibada ile ya eda mpaka iwe yenye kumalizika. Wewe utakaa eda, na ambaye kwamba yuko kwa nyumba atakuwa ni mwenye kukaa eda. There's no two ways about it, ati mimi nilikuwa nje, madam hajakuacha ukasema si mkali eda. La, eda unakaa kwa kuwa ni amri ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kwa faida yako. Man amila salihan falinafsihi wa man asa fa alaiha, mwenye kufanya mema kwa sababu ya Mwenyezi Mungu basi ni kwa ajili ya nafsi yake, na atakayekiuka akaasi vile vile ni kwa ajili ya nafsi yake. So choose to please Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ikiwa itatokea amekufa, kaa katika eda umalize, khalas, ni subhanallah miezi 4 siku 10 tu, na itakuwa ni nyepesi ukimlekea Mwenyezi Mungu, utastirika na utamaliza.
Zapita. Na swali lile ambalo lilikuwa refu, milele ama naweza rejelea ni summarize.
Wallahi hakuna asokosa. Lazima tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu ndio mkwasi asiyekosa. Na hata kama nina mulku Suleiman, mwingine ana mulku Suleiman, kuna siku itakwisha. Lakini ya Mwenyezi Mungu iko pale pale, haikwishi. Kwa hivyo lazima tuelewane. Mwelewe mwenzako, atakapokuambia kwamba hana, mwelewe. Kwa sababu hata na wewe unakosa. Hakuna asiyekosa, asiyekosa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Aya, naambiwa kuna simu. Hello, salamu alaikum Horizon TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Waitwa nani na unapiga kutoka wapi?
Naitwa Faiza, napiga kutoka Mombasa.
Karibu Faiza.
Mimi nina mume, lakini mume wangu yuwa ataka ndia nyingine ya sex ambayo mimi siitaki. Nilipomkatalia sasa yeye ameondoka nyumbani, hayuko. Mwaka wa tatu nampeleka kwa kazi, kwenda kubali ni kweli, lakini na mimi nataka niapishwe, nitaapa, lakini mimi namuogopa kadhi asema au nendani mkakae mfikirie. Sasa mtu kama huyu nitamfanya nini? Haniangalii mimi wala hamwangalii mtoto. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, shukran Faiza ustadha.
Salam. Na ndio nilikuwa najibu lile swali ya kwanza. Hakuna asiyekosa ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mkwasi. Na pili, kama wewe hui sababu ya wale watoto kukosa, hui sababu ya wale watoto kudhulumika, wallahi mwachie Mwenyezi Mungu akuhukumie. Madamu wewe uko msafi, Mwenyezi Mungu atakulipia. Mwache akulaumu, mwache akuseme, na usiache kusaidia wale watoto. Usiache kushirikiana na yule mume wako kuwasaidia wale watoto. Jaza yako utapata mbele ya Mwenyezi Mungu. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ama swali la pili, Faiza kutoka Mombasa.
Faiza kutoka Mombasa.
Hakika hakuna kumridhisha kiumbe usimridhishe Muumba. Mwenyezi Mungu tumridhishe. Akiridhika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tutakuwa ni wenye kuridhika. Ikiwa atakutaka kufanya mambo ambayo kwamba naye kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu, basi una haki ya kumwambia kwamba hii ni makosa na kumkatalia. Na ulivyokwenda kwa kadhi mukazungumza mbele ya kadhi akasema hatakuwa ni mwenye kurudia, wewe ondoa shaka, ondoa hofu, rudiana naye. Akiwa atakuwa ni mwenye kwenda kinyume na yale aliyosema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhukumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua kila kitu. Na masala ya kutokuangalia wewe na mtoto, atakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu, manake wewe ni mke na mtoto ni mtoto. Lazima awaangalie, lazima awape haki zenu. Ikiwa hawawapi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yasma wa yara, anatizama, anaona na anasikia na anajua zaidi. Kwa hivyo wewe mlekee Mwenyezi Mungu, atakuwa ni mwenye kukustiri.
Mmoja anasema mashallah, kipindi kizuri na chenye mafunzo kwetu sisi waumini. Anasema twakupenda sana ustadha kwa ajili ya Allah. Mashallah.
Alhamdulillah.
Mmoja anasema asalamu alaikum. Anasema binti Omar kutoka Ukunda, swali langu ni mimi niko na mume wangu lakini hanishughulikii na niko na watoto, sasa mwanishauri vipi?
Mtu mzima huwezi kumlazimisha kwa jambo ambalo kwamba halitaki. Majukumu yake yeye kukutizama wewe na kuangalia wale watoto. Sasa ikiwa hatotaka kutekeleza majukumu yale, basi zungumza naye. Zungumza naye. Unazungumza naye ukimlekea Mwenyezi Mungu akujalie jambo hili liwe jepesi. Ikiwa wewe hakusikii, tafuta wa karibu naye sana apate kuzungumza naye, laala atakuwa ni mwenye kurudi nyuma.
Vile vile dua zako, muombe Mwenyezi Mungu, hakuna lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamjalia huruma, atakuwa ni mwenye kukuhurumia wewe.
Haya, tunachukua simu ya mwisho ya leo. Hello, salamu alaikum Horizon TV.
Haya.
Salamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waitwa nani na unapiga kutoka wapi?
Okay, waalaikum salaam. Hamisi.
Karibu.
Hamisi kutoka Mombasa.
Karibu.
Nilikuwa niko na swali.
Pole sana. Ustadha, nikimalizia malizia ujumbe ambao zimeweza kuingia. Moja sema salamu alaikum, mashallah, kipindi kizuri, ukhti, Allah akuhifadhi, mzidi kutunufaisha zaidi. Moja sema salamu alaikum, this is brother Rajab following from Garissa County, say hi to my mom Ustadha Arafa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ustadha, watoto wako na kuangalia.
Alhamdulillah.
Moja sema salamu alaikum, asema ndugu zangu kwa maneno mazuri, Warda mimi kutoka Mombasa. Mwingine anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, shukran for your good job. Mimi niko na swali, kama mume hakushughulikii mavazi, salon na hakupi pesa za mahitaji itakuwa vipi?
Raha jipe mwenyewe. Raha jipe mwenyewe, usijisoze kwa kuwa mume hakuangalii. Una uwezo, jiangalie na Mwenyezi Mungu atakulipa.
Na kama ule ambao hana uwezo?
Na kama huna uwezo na mume ana uwezo, try to press the green buttons. Kuna vile unaweza mwambia, kuna vile unaweza mfanyia, na akawa ni mwenye kukufanyia vile. Na inategemea na approach yetu. Wengine hatujui kuzungumza. Maneno mazuri na mtoa nyoka pangoni, zungumza naye kaulan layyina, huenda laalla Mwenyezi Mungu akamjalia ile rahma zaidi, akawa ni mwenye kukuangalia vizuri zaidi. Lakini ikiwa utakuwa ni mtu jeuri, nipe pesa za kwenda saluni, nataka nguo fulani, haiendi hivyo, haiendi hivyo.
Ustadha, tukimalizia, tuweze kulimaliza swala hili, utawaambia nini watu walioko kule nyumbani kuhusiana na masuala ya majukumu, kuweza kugawanya majukumu, kwa sababu tumeweza kuangalia yule mwanamke anayefanya kazi na majukumu yake nyumbani hawezi kufanya peke yake, anahitaji usaidizi, na pia anafaa kukubali kwamba anaweza kusaidiwa kutoka kwa labda mume wake, familia yake na majirani.
Naam, naam. Nasaha natoa nikijinasihi mimi na kuwanasihi watazamaji wapenzi ni kwamba tumweke Mwenyezi Mungu mbele na tumuombe Allah aturuzuku qanaa, kutosheka. That happiness and satisfaction is very important. Ikiwa wewe you are happy, you are satisfied, alhamdulillah. Na mwanamke unayenitizama, unayenisikiza, ikiwa mumeo ana uwezo ya kukuangalia, kuangalia familia na kila kitu anawatizamia, waqarna fi buyutikunna, that's the best place. Home is the best place, your house is the best place for you. Na ikiwa amekukubalia kufanya kazi na munashirikiana pale nyumbani, alhamdulillah. Jua wewe ni mke, ni mlezi, ni mama, ni mlezi, hayo usiyasahau. Na ni mfanyikazi, usisahau kwamba na wewe ni mfanyikazi. Jambo la mwisho, tuombeane Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Mashakili haya yote ambayo kwamba tumeyasikia hapa, tukimlekea Mwenyezi Mungu kwa yakini, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia wepesi. Ndoa yako ifanye kuwa ni pepo yako duniani, isiwe ni moto duniani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana Ustadha Arafa kwa kuweza kutuelimisha mengi. Shukran sana. Na mtazamaji, sina budi ila kukunja jamvi langu la Dira ya Mwanamke. Tukutane tena juma lijalo ambapo tutarejelea mada yetu ya uchawi katika ndoa. Jina langu ni Ibtisam Jamal na hii ni Horizon TV.